Mtazamaji wa Mapi African Channel, uko na mimi Mapinduzi Mtembezi, na leo niko sehemu hii ambayo ina historia fulani. Takwenda kuzungumza na mzee ambaye ameishi hapa, ana umri wa miaka 104. Nataka kwanza, wakati tunaangalia historia kidogo, ajaribu kunieleza kuhusu hili godown, hili gala ambalo tunaliona hapa, gala kubwa kabisa ambalo hili lilijengwa na ushirikiano, lilijengwa kwa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Japan. Hili godown ambalo unaliona hapa, je, bado linatumika au nini kimetokea? Na labda wakati huo miaka ya nyuma lilikuwa linaweza kujaa, kwa sababu ni godown moja ambalo ni kubwa sana. Nimekaa hapa kwa miaka kadhaa, sina hakika kama linaweza kujazwa ama linatumika mara kwa mara kama inavyotakiwa. Lakini mazao unayaona humu, unaweza kuona kuna mahindi. Hizi hapa ni alizeti, unaweza kuona hapa kuna alizeti. Sasa je, hizi zinatumika, zinahifadhiwa huku ghalani kama ilivyokuwa? Na zamani mambo yalikuwa namna gani wakati hili ghala linajengwa? Kwa sababu limejengwa miaka ya nyuma kidogo, miaka ya zamani, kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Japan. Kwa hiyo bila kupoteza muda wako sana, na kushauri tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, hakikisha umesubscribe, bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza pia alama ya kengele ili uwe unapata notification pale ambapo tunaweka makala katika channel hii. Alright, sasa takwenda kukaa na mzee wa miaka 104, yuko jirani tu hapa, takaa naye, tapiga naye story kuhusu historia ya maeneo haya, na labda unajiuliza, unaweza kuwa unajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Iringa. Iringa, eneo linaloitwa Kilolo, hapa ni kijiji cha Luganga. Kwa hiyo kuna mzee ambaye ameishi hapa tokea wakati huo, kabla ya uhuru, tulivyopata uhuru, vile kuja vijiji vya ujamaa na mambo yote haya. Kwa hiyo nitakuwa naye hapa ndani, piga naye story mbili tatu kuhusu yote haya. Kwa hiyo mzee Msungu, shikamoo mzee wangu.
Naam, marhaba.
Mzee, nafurahi kuwa na wewe tena.
Ndio.
Sasa naomba tuzungumze kwanza kuhusu historia kidogo. Nilikuwa natokea nje hapo, nimeona kuna gala hilo. Hivi miaka hiyo wakati linatengenezwa lilikuwa linatumika na wananchi wa hapa ama ni watu wengine walikuwa wanaleta vitu ama ni labda misaada kutoka nje au ni vitu gani?
Baada ya kujengwa jengo hilo na Wajapani, lilikabidhiwa kwa vyama vya ushirika,
Ehe. Aha. Vyama vya ushirika.
kwamba vyama vya ushirika wakifanya kununua mazao huko pembeni katika nani wilaya hii,
Ehe.
mazao yote waje waweke hapa.
Ehe. Waje waweke hapo. Okay.
Na litumika kujaa hiyo ghala kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja kwa kumbukumbu zako. Okay. Ehe.
Lakini baada ya miaka mingine ni kwamba ilikuwa vinakuja vitu vichache sana.
Ehe. Ah, vichache. Okay, na vyama vya ushirika bado vipo au ilikuwaje wakati huo?
Vyama vya ushirika vilikufa
Vilikufa wakati huo?
wakati wa kufa.
Maanake nimekaa hapa miaka kadhaa sijaona kama pamechangamka sana, na pia kuna nyasi nyasi na nini, labda wakati wa
Wanakuja kuwekeza wekeza tu kama mbegu mbegu, wanawekeza kwa muda mfupi tu.
mbegu mbegu zile. Ah, au tuseme ni watu wanakodisha labda.
Na nani hiyo ghala hilo linapokabidhiwa lilikuwa na vitu vingi, mali nyingi sana, vyombo, viti, mizani, yale nani mizani ya kupakia magari ilikuwepo.
Mhm. Okay. Aha. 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 Okay. Aha.
Lakini baada ya kukaakaa muda kwamba iwe sasa imekabidhiwa wale washiriki na vyama vya ushirika, sio vitu vyote hivi vilitoka wala havikukwenda hatujui
Aha. Aha. Tusikitike kidogo kwa sababu ni kama tumerudi nyuma.
kabisa.
Okay, mzee wangu, pamoja na hiyo ya mambo ya ushirika, ningependa kufahamu pia kuhusu historia ya eneo hili hasa kiutawala. Nafahamu kwamba katika vitabu vya historia tumesoma maeneo haya na tumesimuliwa pia.
yalikuwa yanatawaliwa na Mkwawa.
Ndio,
Na wewe kwa umri wako wa miaka 104, maana yake miaka ya kama uzaliwa mwaka 1920, maana yake miaka ya 1940 hapo ulikuwa kijana.
ndio.
Utawala wa huku wakati huo ulikuwa namna gani?
Wa nyakati mimi nakuwa kijana,
Ehe.
ulikuwa ni utawala huko katika chini ya mikono ya Jerumani.
Ah, Wajerumani bado walikuwepo? Ni kama walikuwa ah, okay.
Walikuwepo.
Ehe.
Mashamba yote yanayoonekana kanda za huku walikuwa wamejenga Wajerumani.
Ehe. Aha, aha.
Baada ya muda
Ehe.
ndo wakaja wakabadili Waingereza.
Wakaja Waingereza. Okay.
Wakoloni nao wale wa Wajerumani naposikia wasema waliishi miaka 35.
Ehe. Okay.
Baada ya kuondoka wao watawale, Mwingereza naye aliishi kama miaka kama 30 kama nani sijui, wanapotueleza wale wasomi, kawa nao tayari
Aha, okay. Sio mingi sana. Aha, okay. Okay. Lakini wewe kama wewe kwa ulipata kuishi na hawa Wajerumani?
sana.
Aha.
Manake mimi nilikuwa nachunga ng'ombe kwa babu, nyakati za jioni nikikamua nilikuwa nawapeleka hata maziwa Wajerumani.
Okay. Ah, Wajerumani. Okay. Wakati huo Wajerumani walikuwa wanakaa sehemu gani kwa huku?
Kwa huku walikuwa wanakaa kijiji kimoja ninachoita sasa hivi ni Rusinga, zamani walikuwa tukiita Kilanzi.
Aha. Ah, Chilanzi.
Ndio nilikuwa napeleka mimi maziwa, ndio nilikosaliwa mimi.
Ah, aha, okay. Na ndio walikuwa Wajerumani huko.
Ndio Waingereza.
Baadaye wakaja Waingereza. Aha. Na kwa huo ni utawala sasa wa wakoloni, na kwa tawala zetu za Kiafrika na huku na kwenyewe nafikiri Mkwawa ndio alikuwa anatawala.
Alikuwa nimetawala mkoa,
Aha, ilikuwa ni familia ile ya Mkwawa tuseme, japo yeye alikuwa
ndio nimeshatoweka.
ameshatoweka. Kiongozi wa wakati huo alikuwa nani wa asili wa Kiafrika?
Wa Kiafrika hapa Iringa alikuwa ni Chifu Adamu Sapi.
Ehe. Adam Sapi.
Adamu Sapi aliyobadili kwa baba yake Sapi.
Chifu Adam Sapi. Ehe. Ehe. Ah, okay.
Manake Mkwawa alikuwa na mwanaye anaitwa Sapi.
Ehe. Aha.
Baada ya kutawala yani kutoweka Mkwawa,
Ehe.
Sapi ndo kabadili.
Ehe. Okay.
Amekaa na uongozi ule wakiwa yuko chini ya mamlaka ya Wajerumani.
Aha, okay.
Sasa yeye akawa na tabia ile ya baba yake kutaka kusema kwamba sipendi kutawaliwa na wao watu wekundu.
Ehe. Okay. Na wageni watu wekundu.
Wekundu. Alikuwa kwa hiyo alikuwa anatamka wekundu.
Wekundu. Ehe.
Alafu akawa anaishi na maneno neno. Sasa Wajerumani wakasikia kwamba huyu anataka aanze kile kitendo kilichokuwa nacho baba yake Mkwawa, ndio wakamhamisha wakampeleka Mwanza kwamba aondoke katika eneo lake hili aende kakae Mwanza.
Ehe. Aha. Aha. Okay. I see. Eneo hili la Iringa. Aha. Ah, kwa kweli ni kama alikuwa kizuizini au tunasema exile fulani.
Ndio alikuwa kizuizini abaki kule.
Akae Mwanza.
Wao sasa wakamsomesha Adamu.
Ehe. Ehe.
Adamu ndio amekuja,
Adam ambaye ni mtoto wa huyo Sapi sasa. Aha, okay.
ndio alivyo Adamu ndio amekuja kutawala pamoja na Waingereza.
Ah, waliondoka.
Tayari Wajerumani waliondoka,
Baadaye Adam ndo akaja kwa huyu Adam Sapi.
akaja ndo akanaitwa Adamu Sapi,
Chifu Adam Sapi ndo akawa anatawala eneo.
mtwa wa Uhehe,
Mtwa wa Uhehe. Na mtwa manake mtawala kama ulivyosema.
mtawala.
Okay, maisha yalikuwa namna gani kwenye utawala, chini ya utawala wake na chini ya Uingereza wakati huo?
Maisha wakati huo
Mhm.
utawala wa Uingereza, mimi ninapotofautisha niliyoona wote wawili, Jerumani alikuwa jeuri
Aha. Okay.
kabisa, alikuwa jeuri, lakini Mwingereza ujeuri wake ni mdogo wako kumposa posa mtu na huku anamuiba.
Jerumani alikuwa jeuri. Aha. Kwa hiyo Mjerumani alikuwa yeye hana utani, yeye
Mjerumani hana utani, ukikosa kitu ni kiboko.
okay.
Huwezi kusema kwamba waseme wahukumu kesi, waseme kwamba wewe utalipa.
Aha, aha.
Fedha yana nini?
Utaitoa wapi?
Imeandikwa kingi gani utakayemlipa Mjerumani?
Eh.
Yewe upigwe tu, kama kubwa kesi jela,
Eh. Au kama kubwa sana unaenda kunyongwa kitanzini
kama umeua.
kama umeua. Okay, ila Waingereza kidogo
Waingereza walipoingia wakaposa hayo mambo ya Mjerumani, ikawa imetulia, wao wakaanza na mwenendo wao.
Okay.
Mtu akiharibu Anapigwa faini, analipa faini.
Okay. Aha.
Kesi likiwa kubwa jela, naye vile huko jela, kama ni nini unaandikiwa na viboko kama utaka kidogo.
Aha.
Unapoingia wanakuchangamsha, unapoondoka umemaliza miaka yako unachangamshwa, ndipo unarudi nyumbani.
Unarudi mtaani. Ah, I say.
Ndio hayo.
Ah, na kwa huyu sasa Sapi, kwa huyu Chifu Adam Sapi, yeye alikuwa anahusika na nini hasa kwenye huo utawala?
Yeye Kwenye utawala yeye alikuwa ni wao wanani Waingereza walikuwa wanamwambia yeye kama kuna kitu kinataka kufanyika chini yao, wanamwambia, alafu yeye anatangaza kwa wananchi.
wananchi wake.
Alikuwa na wajumbe wake
Ah, kwa yeye ni kama anapokea maelekezo kutoka kwa Waingereza kwa watu.
alafu yeye ndo anagawa kwa Kama kuna kazi inataka kufanyika huku machifu wake wa makarani wa vijiji, kama leo tunasema karani wa vijiji na olunanzi wa chini ya kijiji wanapewa kwamba wewe unatakiwa ulete watu kadhaa waende kwenye kazi.
Okay. Aha. Waende kwenye kazi fulani. Ah. Okay. Mzee, nakushukuru sana. Sasa kuna jambo moja ambalo tutalizungumza katika makala ijayo, mtazamaji wa Mapi African Channel. Mzee ana umri wa miaka 104 na tungependa pia atushauri kuhusu mambo ambayo yanasumbua wengi sana. Mambo haya ya mahusiano, mambo ya kuoa, kuolewa na nini, kuoa wake wengi ama kuoa mke mmoja. Mzee atakwenda kutushauri kulingana na uzoefu wake. Ana uzoefu mwingi sana hapa duniani. Tungependa kusikia hayo. So hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare makala hii, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tutakapoweka makala nyingine ambayo mzee atakuwa anazungumza sasa kuhusu mambo hayo mengine ya kijamii, uweze kupata notification na uweze kupata madini hayo kutoka kwa mzee huyu mwenye umri wa miaka 104. Asante sana, bye bye kwa sasa.